Tuelekee Nakuru ambapo usafiri ulilemazwa kwenye barabara ya Njoro kuelekea Molo baada ya sehemu ya barabara hiyo kuharibiwa na mvua kubwa ilionyesha na kusababisha mafuriko, hali ambayo iliwafanya wenyeji kutafuta mbinu za kutengeneza njia katika barabara hiyo kwa kutumia mawe. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo Chichi Josephine na taarifa hiyo kwa kina.
Usafiri ulilemazwa kwenye barabara ya Njoro kuelekea Molo baada ya sehemu ya barabara hiyo kuharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko, hali ambayo imewapelekea wenyeji kutafuta mbinu za kutengeneza njia katika barabara hiyo kwa kutumia mawe. Kulingana na wakazi, mvua hiyo ilianza siku 2 zilizopita na kwa sasa watu watatu wanahofiwa kuzombwa na maji hayo pamoja na uharibifu wa mali.
Juzi usiku tunaona maji mingi nakuja saa 5 usiku na tukashindwa ni kitu gani kinakuja kinatoa sauti kubwa kama ndege. Sisi kwa muka tunapata yenyewe hii mtoni yetu imefurika sana na ni maji mingi, ni maji kama futi 30 kwenda juu kwa mteremko kubwa. Sisi imepepa hiyo mawe na tukasikia kuna watu kutoka Naiswet, watu watatu wamepotea na wachapatikana kufikia saa hii, na tunaendelea kuwatafuta kwa hii mtoni pia tunaona hivi.
Hatuwezi kwenda Kamwaura, tunaenda hospitali hatu. Saa hii nilikuwa nikienda hospitali, sasa hata nimeshindwa kwenda. Watu wenye wanaenda kazini wameshindwa pia kuvuka. Sasa hata mashamba yote imebebwa na maji.
Jared Ateka ni mkulima ambaye anaelezea hasara aliyokadiria baada ya mimea yake kuzombwa na maji, na hivyo akiomba serikali ya kaunti kutengeneza barabara katika eneo hilo.
Mimi kama mimi mkulima, shamba nimekomboa pale juu 10,000. 10,000 saa hii siendi kuvuna kitu yoyote. Sasa ni janga la corona ndio hii imeniweka nje. Sasa na hasara ndio hiyo.
Kwa hivyo serikali hapa inastahili kuchukua jukumu la kukarabati barabara kuliko vile ilikuwa inastahili.
Nikiarifia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.